Tumsifu Yesu Kristu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kuwakaribisha tena kwenye chaneli yangu ya Sabina Luyego juu ya kujifunza kwa mambo mbalimbali, hasa kwenye habari ya kutafuta mwenza mwema kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa kweli hili ni jambo la muhimu na niwapongeze wote ambao wamechukua hii hatua ya mapema sana, na hii ni hatua muhimu kuliko hatua zote kwa sababu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Na leo nataka nizungumze kitu kimojawapo muhimu, na hii ni mojawapo ya tabia ambazo mabinti wanazo, ambao usipokuwa makini kama binti utaingia na hiyo tabia kwenye ndoa au mvulana ukaoa binti wa design hiyo, itakupelekea kuleta changamoto kubwa kwenye ndoa. Tabia hiyo ni ya mabinti kuomba pesa muda mfupi tu pale wanapoingia kwenye mahusiano na mtu. Unakuta binti ameingia kwenye mahusiano na mkaka au ni tuseme uchumba, wameanzisha uchumba, wana wiki mbili, na huyu mtu anafanya kazi au anafanya biashara. Alafu unakuta anaomba hela, labda naomba pesa ya kwenda kusuka au naomba pesa yani sijui nguo, vitu kama yani vitu ambavyo sio vya ulazima, yani sio shida ya kuumwa ama sijui ni shida kubwa, hivi vitu tu expenditure za kawaida hizi. Aisee, hiyo ni hatari kubwa sana. Kama binti ana tabia hiyo ni changamoto, kwa sababu binti huyu amejitengenezea mazingira ya kutegemea pesa kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo yeye hajajiandaa kuwa msaidizi, na kama tunavyojua kwamba mwanamke anakwenda kufanyika msaidizi kwa mwanaume, yani msaidizi kwa mambo mengi ikiwemo na hilo la kiuchumi. Sasa ukikutana na binti wa design hiyo, ukiingia naye kwenye ndoa, changamoto inayojitokeza ya kwanza ni mwanamke kukutegemea kwa vitu karibia vyote wewe, ijapokuwa yeye anafanya kazi na anafanya au anafanya biashara. Kwa hiyo unajikuta pesa ya kwake inakuwa ni ya kwake, ila ya kwako ndo ya kwenu. Kwa mara nyingi wanaume wanaokutana na wanawake wa design hii ama mabinti wa design hii, ndo unakuta ile ndoa ambayo kila kitu mwanaume ndo anafanya. Alafu mwanaume huyu anajikuta anakosa tuseme uwezo wa kusaidia wazazi wake ama ndugu zake, kwa sababu kila kitu ni mwanamke huyu anamtegemea mwanaume, na pesa yake huyo mwanamke anafanya mambo anayoyajua yeye mwenyewe. Kwa anakuwa na pesa ya kwake binafsi, alafu ya mwanaume ndo inafanyika ya kwao wote. Of course mwanaume ndo anatakiwa atunze familia, lakini kiuhalisia kwa maisha ya kawaida sasa hivi, kama Mungu amekujalia kuwa na kipato, unafanya kazi au unafanya biashara, ni muhimu ukafanyika msaidizi. Na changamoto inayojitokeza kwenye tabia hii, cha pili, lazima ujiulize, kama mimi nimekutana naye kwa muda mfupi, ameniomba pesa, kabla ya kukutana na mimi alikuwa anatoa wapi pesa? Kwa hiyo unaweza ukakuta huyu binti, na mara nyingi hizi tabia zinatokana na mabinti ambao wamefanya urafiki sana na mabinti ambao tuseme kwa lugha ya mtaani wanasema wanadanga. Kuna tabia yani kidunia sasa hivi ni kwamba msichana ametengeneza mazingira ya kutengeneza kupata pesa, kupata kila kitu kutoka kwa mwanaume. Kwa either anatafuta mtu mwenye pesa, awe ni mume wa mtu, awe ni nini, ile mradi apate nini? Apate pesa. Kwa hiyo amemtengeneza mwanaume kama kitega uchumi. Kwa hiyo unajikuta huyu binti amejitengenezea mazingira ya kupata pesa kwa mwanaume. Kwa hiyo usipokuwa makini ukaingia kwenye ndoa na binti wa design hii, siku ukikosa pesa, jiandae, lazima atafute mtu wa kumpatia pesa. Kwa sababu mentality yake imejijenga kwamba anatakiwa kupata pesa, yani ya kwake haimtoshi. Yani ndani yake hajajiwekea kitu kinaitwa kutosheka, kitu kinaitwa kujibana, kitu kinaitwa kujinyima. Kwa hajajiwekea kutosheka ndani yake, kwa anahitaji pesa za ziada ambazo ni nje ya, unakuta nje ya matumizi ambayo sio ya kawaida. Yani si nisemeje, Yaani sio ya lazima sana, matumizi sio ya lazima, lakini anayalazimisha kwa sababu ameshajiwekea kwamba mwanaume ni lazima anipatie pesa. Kwa ni muhimu sana kama wewe dada una hii tabia, please, hiyo sio tabia ya mke mwema. Hiyo sio tabia ya kimke. Tabia ya kimke ni kwamba umeingia kwenye mahusiano, unajua huyu ana matumizi yake, unajua na mambo yake, ni mambo ya kujadili tufanye nini. Labda kama unamuomba kitu kwenye hitaji la msingi sana, lakini sijui, labda sijui, lakini kwa mtazamo wangu na kwa nilivyofuatilia kwa muda, kwa ukaribu sana, kwa miaka hii ambayo nimekaa kwenye ndoa, mwaka wa 8 sasa hivi, nimekuja kugundua kwamba ndoa nyingi ambazo wanawake wengi wanachiti ni waliingia kwa mkumbo huo kwamba yeye anategemea pesa kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo ina maana mume wake mara nyingine anahisi kama pesa anazopewa na mume wake hazitoshi. Kwa hiyo inabidi atafute nje ya. Yaani unakuta ni pesa tu ndio zinamfanya aende nje ya utaratibu wa ndoa. Kwa hiyo ni muhimu kama wewe dada upo umempokea Yesu na unatamani uwe na ndoa njema, please, tabia hii si nzuri. Jifunze tabia ya kutosheka, jifunze tabia ya kutumia ulichonacho kwa wakati sahihi na kwa matumizi sahihi, ili uweze kutosheka, na unapoingia kwenye ndoa mkasaidiana na mume wako, mkaweza kufanya vitu vya maendeleo badala ya kufanya anasa peke yake, au ukamsaidia wewe mume wako akaweza kusaidia ndugu zake, akaweza hata kusaidia na wazazi wake, au kama na wewe kipato chako hakitoshi akaweza hata kuwasaidia na wazazi wako. Kwa hii ni mojawapo ya tabia ambayo ni hatarishi sana kwa mtu kuingia nayo kwenye ndoa, au kwa kijana kuingia kwenye ndoa na binti mwenye tabia ya design hii. Kuna mmoja, kuna siku alinipigia simu, alikuwa anaomba ushauri. Aliniambia alikuwa na mchumba wake, walikaa muda mfupi wakaacha, yani hakueleweka huyo kaka. Sasa sikujua kama walienda kuoana ama vipi. Lakini nilishawahi kumwambia, nilijikuta Roho Mtakatifu tu alinishuhudia kwamba nimuulize alishawahi kumuomba hela. Sema nilimuomba tu hela tu siku moja nini, nilikuwa na shida zangu. Roho Mtakatifu alinishuhudia kwamba ile ilikuwa ni signal kwamba huyu mwanaume alishagundua kwamba hapa ninapoingia sio pazuri. Na kiukweli nilipokuja nikatafakari, nikagundua kiukweli sio tabia njema sana kwa mdada kuwa nayo, tena hasa mwenye Yesu. Umeingia kwenye mahusiano, una muda mfupi, hata kama una muda mrefu, unafanya kazi, unafanya biashara. Ni kwa nini uombe pesa? Labda kama mnafanya kwa ajili ya maendeleo ya pamoja. Yaani ya kwako imeisha kwa kiwango gani mpaka ukaombe pesa ya kusuka kwa mchumba? Kwa ni muhimu kama dada, maana kinachowaponza wadada wa sasa hivi ni kwamba wamempokea Yesu, lakini maisha wanayoishi wanaishi kama watu ambao hawana Yesu, ambao wanaishi maisha ya kidunia ya kawaida. Kwa ni muhimu sana kijana, kabla hujaingia kwenye ndoa, hii ni mojawapo ya tabia ambayo sio njema na ina indicator mbaya. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana.